Tulisikilizeni kwa pamoja neno la Bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno ambalo limenukuliwa ama limepokelewa na bwana mkubwa mmoja Abi Yahya bin Suhaib bin Sinan radhiyallahu anhu qal, anasema akiwa amemnukuu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema ajaba liamri lmumini, muumini ni mtu wa ajabu sana. Na kwa nini muumini awe na maajabu? Ni kwa sababu tayari pipi za kimungu, tamu za kimungu zishaanza kumshukia huyo kutoka kwa Bwana Mungu. Ni lazima awe wa ajabu tu. Angalia katika jumla ya maajabu yake, inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote yote muumini kwake anayejengea uzio wa kheri tu, kheri tu. Limadha? Kwa sababu tayari anajua akifanya hivyo kuna kitu anakizidisha katika tamu zake hizo. Walaysa dhalika li ahadin illa lilmu'min, huwezi kulipata hilo kwa yoyote isipokuwa ni kwa yule yule tayari aloanza kumiminiwa hizo tamu za kimungu. Muumini tu ndo mwenye hilo. Angalia sasa katika maajabu yake, in asabatuhu sarrau shakara fakana khairan lahu, likimpata yeye, likimsibu yeye jambo la kufurahisha lenye furaha ndani yake, shakara, ana desturi na tabia ya kushukuru sana, fakana khairan lahu, hiyo inakuwa ndo kheri yenyewe kwake hiyo. Na hili ni angalizo kwa wale wanaopatwa patwa na mambo ya kufurahisha, watoto, mali zimeongezeka na mengine mengi, wautafute huu mlango huu alouweka wazi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kushukuru huu. Wataalamu wetu wanasema katika kushukuru kuna namna kuu mbili. Waweza kusema alhamdulillahi rabbil alamin kimaneno tu, lakini mlango wa pili wanasema kushukuru ni kutenda sana, tenda sana yale yanomfurahisha Bwana Mungu. Kwenye hilo kuna faida nyingi. Moja ya faida ambazo muhusika atazipata, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake kitukufu, la in shakartum la azidannakum, mkiwa mna desturi na tabia ya kunishukuru mimi ninazidisha zaidi. Fakana khairan lahu, kwa muumini na utaka huo mlango wa kuzidishiwa, ndio maana anashukuru. Na tafsiri ya kushukuru ni kutenda sana juu ya yale yale yanomfurahisha Bwana Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa in asabatuhu dharra'u, muumini likimsibu jambo la madhara lenye kuathiri moyo kwa hali zote, kufiwa, kupungukiwa na mali na mengine mengi, dharra, kukerwa, kuudhiwa kwa hali zote, sabara, anatafuta kitivu cha kusubiri tu, fakana khairan lahu, na kheri yake imo humo humo katika kusubiri. Muumini anajua kwenye kusubiri kuna maiyatullah, kwenye kusubiri unapata upamoja wa kimungu. Allah anasema inna Allaha ma'as sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Tena upamoja wa hapa kwa mujibu wa wanaochuoni ni maiyatun khassa, upamoja ule maalum wa kuchungwa chungwa, unaangaliwa huyu anataka nini, mpeni hichi, mpeni pipi hii, mbadilishieni. Khasatan kuna maiyatun amma, kuna upamoja wa jumla wa watu wote, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Huu ni tofauti na huu, huu ni wa kuangaliwa na asi huyo, andikieni dhambi, anafanya kheri huyo, mpeni thawabu. Muumini huyo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuliangalie neno hili tukufu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa namna lilivyo, na sisi tulipande hili, tuliasisi katika maisha yetu.
Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.